You always have a way of embarrassing me before people.
That's your sister. She thinks she can start introducing you to girls.
Oh yeah.
Melissa, this is not about my sister, my sister.
I said what I said.
Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Black Hole. Ndoa ni kwa ajili ya watu wenye akili timamu. Ukiona una akili timamu basi usioe. Matatizo yote ambayo unayaona leo hii hapa duniani kwa asilimia 95 yanasababishwa na wanawake, japo hili la leo linasababishwa na mwanaume. Here we go. Trisha na Ani ni marafiki wa muda mrefu. Huyu Ani anaishi Abuja. Amekimbia Abuja kuja hapa Lagos kwa huyu rafiki yake ambaye ni Trisha. Kilichomkimbiza ni tabia za mme wake ambaye anaitwa Mike. Ni baada ya kugundua kumbe Mike anajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Na si tu kujihusisha na uuzaji, lakini pia anavuta madawa ya kulevya. Hivyo vitu hivi viwili, kuuza na kutumia madawa, vikamfanya mume wake huyo kubadilika mwenendo wa kitabia. Akawa mtu wa ugomvi, matusi na asiyemjali mkewe, na kipigo cha mbakoko mdomo juu kila siku kwa mke wake. Hiki ndicho kimemfanya Ani kuja hapa kwa Trisha ili kujiepusha nayo yote. Trisha na kaka yake anayeitwa Desmond. Huyu Desmond anaishi na mchumba wake ambaye anaitwa Melissa. Wamekuwa hawana maelewano mazuri na chanzo ni huyu Melissa. Melissa ni aina ya wale wanawake wanaotaka wawe juu kuliko mwanaume. Kiufupi, amheshimu Desmond, anafanya kile ambacho anajisikia yeye. Kwanza ni mchafu, sio mtu wa kufanya usafi wa ndani. Nyumba ipo vululu vululu. Pili ni mvivu wa kupika. Kuna muda jamaa anarudi kutoka kazini njaa inamuuma. Yeye yupo tu anachezea simu. Akijisikia njaa ananunua chips au baga anakula peke yake, huku jamaa anashinda njaa. Tumezoea kuona watu wakizaliwa, ila kwa huyu mwanamke kwa matendo yake sidhani kama alizaliwa na hisi alijambwa. Tukirudi huku kwa Trisha na Ani, Trisha anamwambia Ani kuwa na kaka yake anayeitwa Desmond anataka kuja kumsalimia. Ani akasema poa, haina shida, ni vizuri kujuana, hata mimi nitafurahi nikimuona. Kesho yake Desmond akaja hapa nyumbani kwa Trisha kumsalimia Ani. Ni hapa ndipo akafahamiana na kupiga stori za hapa na pale, kisha jamaa akasepa. Mama yake Ani aliyepo Abuja akampigia simu mwanaye Ani, akamwambia kuwa mme wako Mike amekuja hapa, anasema anaomba umsamehe kwa yote aliyokufanyia na pia urudi hapa nyumbani, maana ameshabadilika sasa. Ani akasema hapana mama, huko siwezi kurudi wala kumsamehe huyo mwanaume kwa sababu ni muongo na hii sio mara ya kwanza kuniambia kwamba kabadilika. Huwa anasema hivyo hivyo, kisha baada ya muda anaendelea na tabia yake ya kuninyanyasa. Usiwe na shaka mama, mimi huku nipo sehemu salama kabisa na nitapata tu mwanaume wa kunifaa na maisha yataendelea. Mama akasema sawa mwanangu, ila tambua kuwa ni bora shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. Ani na Trisha wakiwa wanakula, ndipo Ani akawa anamsimulia Trisha ni jinsi gani ambavyo bado Mike anaendelea kumfuatilia, na anasema ameishi na mume wake huyo kwa zaidi ya miaka 3 ila hajawahi kufurahia ndoa yao, maana imekuwa ni mateso mtindo mmoja. Trisha akampa pole Ani na kisha akamuuliza vipi kuhusu kakaangu Desmond, ulivyomuona umemuonaje onaje? Ani akauliza unamaanisha nini unaposema nimemuonaje onaje? Mimi namuona kakaako ni mtu safi na mwenye roho nzuri. Hili lilikuwa ni swali la mtego kwenda kwa bibie Ani, maana Trisha anajua kila kitu ambacho kaka yake anafanyiwa na yule mchumba wake. Kwa hiyo anataka kumpanga Ani kama vipi kaka yake ajibebee hiki chombo. Trisha akaanza kumpamba kaka yake kwa kumwambia Ani kuwa hivi unajua kuwa kakaangu ni bonge la ensamu na huenda anamzidi hata yule Yusufu kwenye Biblia. Na ukiacha hilo kakaangu pia ni mfanyabiashara mkubwa hapa Lagos. Ani akasema unaongea nini wewe? Mbona sikuelewi? Au upo ndotoni unaota? Ani hakuzingatia jambo hili akachukulia kama ni utani tu. Desmond naye akawa kauki hapa nyumbani kwa dada yake. Ikawa kila akitoka kazini lazima atimbe hapa kupiga stori na Ani. Ni kwa sababu huko nyumbani kwake hamna mtu wa kukaa naye, maana mchumba wake hawezi kutulia sehemu moja, ni kama vile kavaa chupi mbichi anahangaika huku na kule. Kuna siku jamaa akatoka zake kazini, ile anafika nyumbani mlango upo wazi, na akicheki sebule ni kama vile geto la mganga. Akawa anaita Melissa, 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 kimya, angalia huku na kule, hamna mtu. Akaamua kumpigia simu na kumuuliza uko wapi? Mbona umeacha nyumba peke yake na mlango upo wazi na sebule pia ipo vululu vululu? Melissa kajibu kuwa yupo kwa rafiki yake Bolivia. Anasema wapo wanapiga stori hivyo yeye hawezi kushinda hapo nyumbani kwa sababu sio mlinzi wa nyumba. Majibu haya yalimkera sana Desmond. Akatoka hapo na kwenda nyumbani kwa mama yake kumsimulia kilichotokea.
Mama akamwambia Desmond, lakini nilikuambia mwanangu, yule mwanamke nilishamuona tangu mwanzo kuwa hakufai. Sema tu wewe ukutaka kunisikia. Mwanamke mwenyewe ana maneno machafu kama huwa anakunywa maji ya chooni. Cha kufanya saizi wewe tafuta mwanamke mwingine weka ndani. Desmond akapaniki na kuondoka. Sijui jamaa akapewa nini na iliji mwanamke. Aliishi kumletea visa kila siku, lakini bado analipenda tu. Ni siku nyingine tena, Desmond akiwa anatoka hotelini kula msosi, mara anakutana na Ani akiwa anaelekea supermarket kununua mboga. Wakapeana hai kisha kubadilishana namba za simu. Ani akamuomba Desmond akitoka jobu basi apitie nyumbani wapate msosi wa pamoja. Bila iana, Desmond akapitia nyumbani hapo na kushiriki menyu pamoja. Ani alipika chakula fulani hivi amazing balaa. Desmond akamwagia sifa kibao bibie kwa chakula hiki. Trisha naye hapo hapo akaanza kumwambia kaka yake, sasa huyu ndio waifu material mwenyewe, kwa nini usifanye mpango ukabeba jiko hili? Trisha akawa kama vile anatania, lakini ndo hivyo anamaanisha. Jamaa akashaanza kumuelewa bibie na leo hii amemkaribisha kwake. Sasa wakati wanaongea pale sebleni, kumbe Melissa kawasikia. Mara huyo mbio mbio na vitako juu juu kama injini ya ndege. Melissa akasema, naambia wiki karagosi katoka wapi? Desmond akacheka kisha akasema, tulia utaelewa tu mwaka huu. Huku penzi la Ani na Desmond linazidi kukolea nazi 19. Wanapigiana simu mara kwa mara, wanatoka auti pamoja. Na ikafika wakati Ani akawa anaenda nyumbani kwa Desmond kupika. Wakiwa jikoni, jamaa akawa anampa bibie sifa za kutosha. Anamwambia, unajua nini bibie? Mimi huwa napenda sana chokoleti kala kama hiyo ya kwako. Wanawake weupe rangi ya andazi mimi wala siwazimikii. Halafu kitu kingine unachonikosha ni hilo tako. Una tako fulani hivi laini kama scones. Ninapenda muda wote niwe nalibonyeza. Sasa huyu Melissa aka mshangazi, hii kitu inamkera sana kumuona Ani anakuja hapa kuenjoy na jamaa. Ila ndo hivyo tena, ana cha kufanya. Yote haya yamesababishwa na yeye. Njia pekee ambayo anaitumia kwa sasa ni kuwaletea bugudha. Mara anawafuata hadi jikoni na kujifanya kuna kitu anatafuta. Mara samani, hebu niangalie mwiko hapa. Mara hebu niangalie tofali nilificha hapa. Mara hebu niangalie kuna mbwa nilimficha hapa. Mara hebu niangalie kuna paka wangu nilimficha hapa kwenye sufuria. Ni uongo mtupu, hamna anachokitafuta, ili mradi tu awakere. Haya we, njemba hii hapa imetoka Abuja na kuja hapa Lagos. Ni Mike. Ndiyo, ni Mike mume wa Ani. Ni yule jamaa inasemekana ni muuzaji na mtumiaji wa madawa ya kulevya. Amekuja hapa kumfuata mke wake ambaye ni Ani. Kufika hapa anamkuta Trisha. Ani alikuwa ameenda kwa Desmond kunyanduana. Trisha na Mike wakaanza kuzozana. Trisha anamwambia Mike kuwa huyo mtu ambaye unamuulizia aishi hapa. Lijamali namuuliza, wewe unahisi mimi nimekuja hapa kwa bahati mbaya? Najua kila kitu kuhusu wewe na Ani, na hapa siwezi kuondoka mpaka aje Ani niondoke naye, na ukiendelea kuniletea manjongunjongu na kunyonya mate hapa hapa. Punde kidogo Desmond na Ani wakafika. Ani kumuona tu Mike akashtuka na kumuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Lijamali kasema, Ani, yani wewe leo hii kuniuliza mimi nimekuja kufanya nini hapa? Wewe si ni mke wangu jamani, na tena nimeishi na wewe kwa miaka 3. Ani akasema, kwa hiyo kama tumeishi kwa miaka 3 basi ndo unifanye kama limdoli lako? Nilishakuambia sikutaki, mbona king'ang'anizi hivyo? Desmond naye akataka kuingilia malumbano haya. Lijamali kamwambia, we utulie hivyo hivyo na macho yako kama vidonda hayo, nitakuzamisha ulimi sasa hivi. Desmond ikabidi aufyate. Baada ya kuona bibie kagoma katu katu, akaamua kuondoka zake. Ani akampigia simu mama yake na kumwambia, mambo gani haya unafanya mama? Kwa nini umemtajia Mike sehemu ninayoishi? Amekuja hapa nyumbani kwa watu na kuleta vurugu. Mike ni mtu hatari na wewe unajua kabisa. Hauoni kama hata akitaka kutufanyia jambo baya inakuwa ni rahisi, maana kashajua ninapoishi. Mama akajibu, ndiyo mwanangu, unachoongea ni sahihi, lakini sikuwa na jinsi. Mimi nachotaka muelewane na muishi pamoja. Si unajua mimi kwa sasa shida yangu nipate mjukuu. Ani akasema, huku nishapata mwanaume mwenye akili zake timamu na ananipenda na kunijali. Akakata simu. Mike hakuacha kumfuatilia Ani. Mara kwa mara akawa anaenda kwa Ani kumuomba msamaha. Jibu la Ani lilikuwa ni moja tu, siwezi kurudiana na mtu kama wewe ambaye unajihusisha na madawa ya kulevya, na huwa najuta sana kwa nini nilikutana na wewe kisha nikakupenda. Kuna wakati bila kujua tunawapa watu mioyo yetu, watu ambao hata wakustahili kupewa hata kucha, lakini ndo tunawapa mioyo kabisa.
Naenda kukuripoti polisi. Mara Desmond naye huyu hapa amekuja kumchukua Ani kiulaini, akajibebea mrembo na kuzama kwenye gari na kuondoka. Mama akampigia mwanaye simu akamuuliza kuwa kuna siku linaambia umempata mwanaume unayempenda, si ndio? Basi mimi nataka nije kumuona, maana nilikuambia umlete, lakini naona kimya. Huku nyumbani kwa Desmond kumekucha. Melissa si anajifanya king'ang'anizi. Sasa leo mama wa Desmond katimba mjengoni kumng'oa Melissa kinguvu. Ilikuwa mbinde kumng'oa, hataki kutoka. Anasema bila Desmond yeye hapa ondoki ng'o, na wakitaka ondoke labda walete trekta lije kumvuta, labda ndo anaweza kuondoka. Punde kidogo Desmond akawa anafika, naye hakuwa anamsalia mtume, akachukua begi na kumtoa nje. Mambo ni moto, ni kutoka Abuja mpaka Lagos. Mama wa Ani katimba ndani ya nyumba kama alivyoahidi atakuja. Amekuja hapa kumuona huyo mwanaume aliyempata mwanae, na ni kweli akakutana na jamaa akampa nasaha za kutosha, bila kusahau kumsihi jamaa jitahidi asije kumuumiza mwanae, maana atamtonesha kovu lililopo kwenye moyo wake ambalo limeanza kupona. Desmond akampeleka mchumba wake nyumbani kwa mama yake kutambulishwa. Mama alifurahi sana kwa jinsi tu alivyomuona, akaamini hapa mtoto wake kapata mke haswa. Nani hapa hapa pia ikapangwa siku ya kukutana familia ya Ani na familia ya Desmond, yaani mama wa Ani akutane na mama wa Desmond ili wajenge kuhusu mustakabali wa mahusiano ya vijana wao. Hatimaye siku ikawadia. Sasa wakati Desmond, Trisha na mamao wakiwa sebleni, huku Ani akiwa kaenda kumuita mama yake. Muda kidogo mama Ani akawa anatoka kuelekea sebleni, ili anapiga jicho, macho akagongana na mama yake Desmond, sura zao zikabadilika. Hii kuashiria watu wao wanafahamiana na kuna kitu kimejificha kati yao, lakini watoto hawajui kitu. Mama Desmond akapagawa, akamwambia mwanae Desmond waondoke, lakini wakafanikiwa kumtuliza na kumuomba waongee. Ni hapa ndipo mama wa Ani na mama wa Desmond wakaanza kufunguka. Kumbe Desmond na Ani ni ndugu, yaani babu wa Desmond na Trisha na ndio baba wa Ani. Mama wa Ani alikuwa mke mkubwa na mama wa Desmond na Trisha alikuwa mke mdogo. Hii siri ilikuwa ya wazazi, lakini watoto walikuwa wajui, na baba watoto hao walishafariki kwa ajali ya gari. Hili jambo likawachanganya wote, hata ile furaha ikatoweka. Ani huzuni, Trisha analia tu na Desmond anagida kimnyweso walau apunguze mawazo. Lakini kutokana na upendo ulivyoshamiri kati ya Desmond na Ani, hawakukubali penzi lao lifike mwisho. Wao kama wao wakafosi kuendelea na mahusiano yao kama kawaida, wakavishana hadi pete, japo wazazi hawakutaka kusikia kuhusu hili kwa sababu wao ni ndugu. Hata ungekuwa wewe, kivipi kaka na dada waoane? Du, hasalale. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.